Wadau wa elimu nchini wameombwa kujitokeza kuendelea kuchangia madawati pamoja na vifaa vya ujenzi wa madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam ili kujenga mazingira rafiki ya elimu nchini, hali ambayo itasaidia kuleta matokeo mazuri kitaaluma. Tujiunge na Victoria Robert kwa taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa kupokea hundi ya shilingi milioni 20 iliyotolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Maji na Nishati EWURA kwa lengo la kufanikisha kampeni ya madawati mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya madawati ya mkoa huo inayoratibiwa na Channel 10 kwa ushirikiano na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amesema ukusanyaji wa madawati kwa sasa umefikia hatua nzuri. Aidha, amewaomba wadau mbalimbali kuendelea kujitokeza kufanikisha zoezi hilo na kwamba bado vyumba vya madarasa vinahitajika.
Niwashukuru sana EWURA kwa jambo hili jema ambalo mmeliona la kutoa madawati. Mmesema wenyewe kwamba mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wa kuhakikisha kwamba tunapata elimu iliyo bora na wanafunzi hawa hawakai chini tena, wanaendelea kukaa wakiwa wanaandika miandiko yao mizuri wakiwa kwenye madawati, na kama jinsi tunavyoona ni madawati mazuri sana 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 sana.
Tuko bega kwa bega na Mheshimiwa mkuu wa mkoa toka ameanzisha shughuli hii ya kuchangisha madawati, na tutakuwa naye bega kwa bega mpaka mwisho. Tutatoa hizi taarifa, matangazo bila gharama yoyote, ili Channel 10 iweze kusaidia jamii, kuelimisha jamii jinsi gani zoezi hili lifanyike. Tunawashukuru EWURA alivyosema mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, na bado tutaendelea zoezi hilo.
Afisa habari wa mawasiliano EWURA Titus Kaguo amesema wameamua kuchangia fedha hizo kusaidia wanafunzi kupata elimu wakiwa katika mazingira rafiki ya kusomea.
Labda niseme kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji kama taasisi ya serikali iliguswa na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na maono ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam juu ya ubora wa kuwa na madawati katika shule zetu, na sisi tukaona ni vyema kwamba tutoe kiasi kidogo ambacho tulichokuwa nacho ili kusaidia utengenezaji wa madawati, na hapa ni kwamba hatujafikia mwisho.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.